Kuna kitu moja ningependa kuambia former president na marafiki zake, haswa Mheshimiwa Ngilu, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, ya kwamba imefika wakati, na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, imefika wakati watoke kwa ndoto ya kwamba kuna jambo kipya His Excellency former President William Ruto, Uhuru Kenyatta Muigai anaweza kuwapea, kwa sababu Ngilu anataka awamu wa pili wa governor. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anaota akitembea kwamba kuna siku moja ataitwa rais wa Jamhuri wa Kenya, ambayo ni ngumu, itakuwa ngumu sana kuitwa rais wa Jamhuri wa Kenya, ni ngumu. So Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mimi kama mjukuu wako na kuheshimu ya kwamba toka kwa ndoto, unga vijana wadogo ambao wako maeneo Ukambani wakuwe viongozi wa kesho kwa niaba ya Wakamba. Huyo ndio Uhuru Kenyatta ambaye angeacha tamaa yake. 2013 ungekuwa rais wa Kenya. 2017 ungekuwa rais wa Kenya. Uhuru angesimama 2022 angekupea nafasi. 2007 Kalonzo Musyoka alikuwa sacrifice. Tukapigana kama Wakenya baada ya Kibaki kutuibia kura, Kibaki, Uhuru na wenzake walikuwa kambi moja. Yeye akachukua akafanya kazi na Kibaki, akadanganywa the same na Kibaki ya kwamba mimi naondoka kwa mamlaka, ya kwamba mimi Kibaki nikiondoka nitakuachia madaraka. Mimi kama Kibaki, wewe kama Kalonzo umesacrifice ukatusaidia tukakula tamu wa pili. Leo Kalonzo, Uhuru amekula miaka 10, analea wajukuu wake. Kalonzo bado ako barabarani, hata anaota kuna siku moja atakuwa rais wa Kenya. Ndugu zangu, Kalonzo, toka kwa hii ndoto. Hata kama unachukia huyu the son of nobody, huyu Musa Kuku William Ruto, huyu ameenda na anakula mkono mbili, akimaliza mkono mbili anapeana kwa ngine. Wewe utakuwa rais kwa ndoto. Uhuru Kenyatta kuna siku atasupport wewe kama Kalonzo ukuwe president. Madam Ngilu, wewe ni kiongozi, tunakuheshimu. Tunakuheshimu sana madam wetu. Tafuta kiti ya Kitui. Uhuru hana kura ya Kitui. Tafuta kiti ya Kitui polepole kama governor. Malombe amemaliza, tafuta kura yako polepole. Huyu ndio Uhuru Kenyatta alikudanganya 2022. Mwachie Malombe, yeye mwenyewe unaenda kukuwa minister. Na anajua kwa roho yake Raila Odinga hawezi kuwa president. Ukakula nje sasa umekula baridi miaka 4. Then bado unafuatana na Uhuru Kenyatta ati oh my friend, hata muungane Uhuru Kenyatta na marafiki zake wote, mfufue hata Kibaki, Ruto analeta mbili. Hakuna shortcut Kenya. Hakuna shortcut mtatumia. Ndugu yangu, hii ni Kenya ambayo tumekuwa. Kibaki ameibia Raila Odinga. Kura leo inatoka hapa Tharaka Nithi, watu ambao population ni 300,000, 370,000 wakapata milioni 1 wakakuwa president. Then unafikiri sasa huyu William Ruto sasa huyu sasa ndio sisi ndio tulikuwa wajinga ati mkuje tutoe. Tuache kudanganyana ndugu zangu. Kama uchaguzi mnataka kushinda, mimi ningependa kuomba Kalonzo. Kila mwezi tunajua tunakulipa 900,000 kama former vice. Kuja kwa serikali utafutiwe kacheo kidogo, ushikilie uende naye retire. But kama unakaa kwa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta ako na anatafuta agenda 2032 alete mwanawe kama rais. Hiyo ndio kitu anatafuta. Na hiyo ndio siasa Uhuru Kenyatta anafanya. Hakuna siasa nyingine Uhuru anataka. Kama Uhuru Kenyatta amesacrifice akatoa Gachagua kwa serikali, Uhuru Kenyatta akapanga na Ruto, wakatoa Gachagua. Then uko hapo wewe unafikiri wewe utakuwa president? Kwani nini Gachagua alimfanyia William Ruto? Saa alifanyia William Ruto ndiye akatolewa deputy president. Kwa sababu Uhuru alijua kwamba huyu jamaa anaenda kukumaliza yeye Central Kenya. Akafanya njama, Gachagua tupuliwa nje. Sasa hii Gachagua hana meno, hata kibweka Uhuru Kenyatta anajua hakuna kitu anaweza simama Kenya hii. So wewe mwenyewe Uhuru Kenyatta amemaliza miaka 10 bado unatumia kwamba ati siku moja Uhuru Kenyatta akusupport kama president. Mheshimiwa Sifuna, jina uko nayo ni ya Waluhya. Jina uko nayo ni wafuasi wa Raila Odinga ambaye alikufanya. Umesimama mara tatu kwenu ukapigwa vumbi. Mahali mnazungumza lugha moja, Bukusu, haukuchaguliwa. Ukaletwa jijini kwa njia nzuri, ndoto yako iko sawa. But hii njia umechukua ya watu wa milima, unapoteza muda wako ndugu yangu, unapoteza muda. William Ruto amekuwa president kwa sababu tulikuwa na ndugu wawili kwa meza. Raila Mundu Mugoroki na William Ruto alikuwa anaita mwizi. Wakasema afadhali wachague mwizi. Hawakukuwa na choice nyingine, but wangekuwa na choice wangechagua William Ruto, hawangechagua Raila Odinga. So walijipata kwa tuition, yani kwa hali ngumu.
Hali ngumu nilifanya jamii ya Mlima Kenya wakachagua William Ruto. Si hawakuchagua kwa sababu wanapenda Ruto. So wewe pia unakaa ati Gachagua anakuambia nitakusupport Gachagua. Yeye akusupport ndiye apate nini? Kama wakusupport Mudavadi, si Mudavadi amesema 2013 Jeremiah Kioni alikuwa deputy wake. Hata mahali Jeremiah alipiga kura, Mudavadi hakupata. So we ndio uko na nini yenye kwa kura atakupigia kura? Toka kwa ndoto. Kama unataka kusimama, simama kivyako, tafuta marafiki zingine. Jamii ya Mlima Kenya hakuna siku atakupigia kura ukuwe president Kenya hii. Alisema Muluya kuwe His Excellency Edwin Atenya Sifuna president. Kikuyu amewacha mwenzake wa kupigia kura. Toka kwa ndoto ndugu yangu. Hii mchezo mnataka kugawa kura Muluya na kura Wajaluo, tokeni kwa hiyo ndoto. Sasa tumejanjaruka. Huyu the son of nobody akimaliza 10 tunakaa naye kwa meza. Apeleke Ukambani ama apeleke Northeastern, apeleke Pwani, apeleke Western, apeleke Luo Nyanza, mahali atapeleka. Tuko hapo. But airudi Mlima Kenya. Huyu ni Ruto. Mlibia kura na Raila Odinga 2007. Huyu si mwingine, ni ule Ruto. Huyu ni Ruto alienda ICC kwa niaba ya Raila Odinga. Hata sisi tuta sacrifice kwa niaba ya William Ruto. Hata kama tunakuwa goons wote Wajaluo, but Ruto lazima kuwe term mbili. Si alipelekwa ICC kwa niaba ya Mjaluo. So we will protect William Ruto kwa njia yoyote. Tukue goons, tusikue goons, lazima Ruto akule mkono mbili. Hii Kenya nasemanga kila siku, sina chuki ya jamii, but kuna watu wawezi kutufanya sisi wakuwa watumwa. Ati Kenya ni yao. Kama Kenya ni yao, wajenge, wakuweke rais yao 2027. Kama Kenya ni yao, lazima kila kabila apewe nafasi. Na mimi nataka kuuliza Sifuna, ndio Uhuru Kenyatta ni mdosi wenu. Swali rahisi, unatoka Kanduyi, tutajie kilomita ngapi ya lami miaka 10 Uhuru amekuwa president, amefanyia watu wenu? Kilomita ngapi alifanya Kanduyi? Ndio tuanze kujua William Ruto na Uhuru Kenyatta ni tofauti. Uhuru aliwafanyia, William Ruto hajawafanyia. So tutoke kwa ndoto, tutajie kilomita. Mimi natoka Suna East. Ni kilomita ngapi alituwekea lami ambaye anaweza jivunia kama mwana Suna East? Then sasa anataka kutupanga tu Ruto ni mbaya. Sasa nikienda Suna East naona stadium inajengwa. Suna East naona Lichota Air Street inapanuliwa. Then wanataka kuniambia sasa mimi niache zile mradi naona kwa William Ruto nikuje kwa mtu ambaye alikuwa starehe yake. Kama huku Sadia Raila Odinga kuwa president, biashara yako na sisi iliisha Luo Nyanza. My friend, mtu amekopa 360 billion Kenya shillings. Akachukua SGR akapeleka shamba yake. Tuache kudanganywa. Muluya, Mjaluo, tuache kudanganywa ndugu yangu. Serikali hata kama ni mbaya, kaa kwa hiyo serikali mbaya. Kuna kitu kidogo itaanguka itakuja kwako. Ikifika kwa Muluya, serikali ni mbaya. Ikifika kwa Mjaluo, serikali ni mbaya. Wakiwa ndani ya serikali, serikali ni nzuri. Tuache kudanganywa ndugu zangu. Hata sisi tuko na interest. Hii ambayo Ruto hii yenye watu wanauliwa, tuko hapo, acha tu tukufe kwa ndani. Hiyo nzuri itatupata kama hapo tuko hapo ndani. Hatutoki saa hii, hatutoki kesho, kesho kutwa mtondogo, hatutoki. Tuko hapo miaka 100 tuko kwa hiyo serikali. Ruto akiondoka tunapanga na serikali inakuja. Waje kudanganya. Juzi tu Msomali amedhulumika hadi Kenya. Kitambulisho unapata mtu akona wake tatu, mtu mmoja ndiye akona kitambulisho. Then unaambiwa ati wao si wa Kenya. Wakati wanalipa tax ni wa Kenya. Ikifika kwa ID si wa Kenya. Ikifika kwa passport si wa Kenya.
Thank you very much.
Tuache ujinga.
Kinyamazi.
Saa hii William Ruto ameondoa ujinga kama hiyo. Wasomalia wako na kitambulisho. Wasomalia wako na passport. Kwa sababu nani? His Excellency William Samoei Arap Ruto. Then wanataka kutuambia Msomalia awache William Ruto afuate Gachagua. Kwani Msomalia hana akili? Hapa Isili wamehangaishwa serikali ya Moi na serikali ya Kibaki na serikali ya Uhuru Kenyatta. Wanafurushwa kwa sababu wanataka kudominate biashara ya Nairobi. Ati wao ndio wanafaa kufanya biashara. My friend, Msomalia ako kwa Ruto miaka 10, akimaliza yuko kwa serikali. Hapo hapo. Moi mkuu wa jeshi alikuwa nani? Msomalia. Kwa nini hakupendwa serikali ya Moi? Then ikifika kwa my friend, hawa watu wanatoka Mlima Kenya, ni marafiki zangu, lakini siasa ya ubinafsi hatuko hapo. Kila mtu ni Mkenya, tunapiga kura, ushuru nalipa, nina deserve barabara, nina deserve maji, nina deserve stima, nina deserve hospitali. So 2027 kama unachukia sisi, utuchukie. Sifuna wewe ni mtoto wetu, hakuna mtu atakupiga. Orengo wewe ni mtoto wetu, but unajua kwamba hiyo one time mnaimba ni kwenu. Hautakuwa senator Nairobi, hautakuwa governor Nairobi.
So lazima tufanye siasa ambayo inatu benefit kama jamii. So mimi siasa ukabila siko hapo. Bado ukijaribu kutuletea ukabila, mimi kama mjukuu wa bunduki niko kwa Ruto. Huyo Ruto leo hii Wajaluo wenzangu ambao wako na kitambulisho zaidi ya 800,000, 800,000 wako na ID. Chini ya nani? William Ruto. Sisi wafala, kuna benefit tumeona kwa hii serikali huyu ya Ruto huyu. Uhuru amekuwa, Kibaki amekuwa, Kibaki nusu mkate ametupea minister wa migration Otieno Kajwang'. But kitambulisho ilikuwa inakwama Nairobi. Tuko na minister, kitambulisho inakwama wapi? Nairobi. Sai one week Mjaluo kuna kitambulisho, ameregister kura. Si mnataka Tharaka Nithi ya 2007, mnataka kujua sisi ni wazimu 2027. Hata wafu waliokufa during post election watapigia Ruto kura. Ndio mjue tuko serious na William Ruto. Ruto akijenga SGR amekopa pesa, anapeleka kule kwetu, anapeleka Malaba border, Kenya na Busia. Unasema Ruto must go. Wakati mnakopa mkapeleka kwa shamba ya mtoto wenu Uhuru Kenyatta, serikali ni nzuri. Wakati tumekopa around 50 billion tumejenga Thika Super, serikali ni nzuri. Hata nyinyi pia mulipe deni tujenge SGR kwanza. Mulipe deni. William Ruto kopa, kama unaweza uza kila kitu uza, jenga SGR, wao pia walipe deni. Waje hiyo mfala my friend. Tunataka dual carriage Western. Tunataka dual carriage Northeastern. Tunataka dual carriage Luo Nyanza. Tunataka dual carriage Mpwani. So lazima kila mtu aishi kama yeye ni Mkenya. Si ati kama sisi ndio wenye Kenya. My friend, mnasema uko na kura. Hey, nyinyi mjui kama tuko na kura my friend. 2027 waafu wa Luo Nyanza lazima wapige kura. Waafu ya Western lazima wapige kura. Hiyo ndio tuko nayo. Kura zetu tumeshapiga zile zetu. Lazima Ruto, kama kura kidogo ambayo Ruto atashinda nayo ni 15 million. Hii ni kidogo. 15 million. So wanasema wako na 7 7 plus 15 24 million. Uone bado tuko na kura ya kushinda. It is our time. Ni wakati wetu kupata miradi. Ni wakati wetu kufanya maendeleo. Serikali ya Moi ambayo ni Mkalenjin, Mumias, Muhoroni, Soni, Chemelil, Webuye Pan Paper ilikuwa inafanya kazi. Huyu ni Mkalenjin ndiye aliyosoresha Moi. Serikali ya Mkalenjin 2023, 2024, 2025, 2026 ambayo ni William Ruto anatoka Rift Valley. Soni imefufuka inafanya kazi. Mumias inafanya kazi. Muhoroni inafanya kazi. Then unataka kuniambia tena nirudishe mali yangu kwa Central. Akimaliza tunang'oa kambi ya samaki Thika, tunarudisha Kisumu. Kila mtu acheze kwa mlango ya mama yake. Sasa kuna mchezo. Sasa tumejipanga. Soni inasiaga, Mkalenjin ndio president. Soni imekufa, Mkikuyu president. Unafikiri sisi wafala? Sisi wafala ndugu zangu. Hata Ruto uwe nani? Tambili. Hiyo tunataka kujua. Watoe evidence Raila anapewa sumu tambili. Hakuna shortcut.
Hapo sawa.
Hii mambo ya kudanganya watu hapa hakuna sasa ndugu zangu. Mjaluo na Mluo ukitoka kwa serikali saa 12 wako ndani ya serikali. Tunajua tactics yenu. Hii serikali mbaya hii ya muuaji tuko hapo. Akimaliza kutuua tunasonga mbele. Hatutoki. So let us support William Ruto na agenda. Wale ambao wamenunuliwa na Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Babu Owino, Orengo, Sifuna na Natembeya, kuleni pesa. Ni haki yenu, hiyo ni pesa ya SGR. Aliiba akakula. Huwezi compare SGR ya Tanzania ya 146.7 billion pesa ya Kenya na 360 billion ya Kenya. Locomotive ya diesel ile ya stima, uone umeibiwa na Uhuru Kenyatta akaiba 210 billion Kenya shillings. Huwezi compare ile SGR kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Stima yetu diesel 360 146. Ndugu yangu, hata kama ni mjinga kiasi gani Mluya, bado anataka kusupport huyu mtu mwizi. Hadi kwa sababu mtoto wake alizaa bure, alinda mama. Wewe peanange mimba ya kuzaa bure, huyu mtoto atakula mawe wakati anaiba pesa. Term ni mbili kwa William Ruto. So kama hutaki, shida yako, zoea Ruto. Ruto akipenda lale, but anajua lazima aende term mbili. Mpende msipende, Central mnaweza gawa, mtengeneze nchi yenu. Sisi tuko na airport hapa kubwa, Jomo Kenyatta iko under Nairobi. Ukienda Kisumu iko, Eldoret iko. Kuna ingine tunajenga Migori. Mtu wa Migori hafai kukuja Nairobi, anaingia akitaka enda Tanzania, anachukua ndege ni Migori akienda Tanzania. Hiyo ndio biashara tunataka.
Akimaliza 2027 tunaanza ujenzi ya Smart City Bungoma County. Tumejipanga my friend, lazima watu wa Mrembo waone muongozi wa William Ruto. Hatutaki kudanganywa saa hii. Tunataka kujenga Smart City wapi? Bungoma County. Ndio sisi pia tukuwe na mali. Si tu kila mtu anakimbia kutoka Western anakuja Nairobi. Mluya baki Western, Mjaluo baki kwao. Biashara ipanuliwe. Na hiyo ndio Ruto anataka. Akipanua Ruto must go. Huyu muizi, huyu muuaji, huyu Kasongo, huyu Kakonde, tamu ni mbili, upende usipende. Hiyo ndio tamu ya William Ruto. Asante sana, Mungu awabariki.